Habari yenu pia nyinyi mnanitazama kila wakati. Nimewasalimia nyinyi wote. Bwana Yesu Kristo akuwe nanyi mahali popote mlipo. Leo neno ambapo limenileta ni neno ambapo nakuja kuhubiri kulingana sisi wanabii wa Yesu Kristo. Wanabii wa Yesu Kristo tuko watu wengi sana hii dunia ambapo tumekuwa. Lakini vile ambapo tuko wanabii, si wote tunahubiri ukweli. Na vile ambapo Mwenyezi Mungu tunastahili kumhubiria ama kuongea kutafuta, yani vile ambapo Yesu Kristo alikuja kutafuta kilichopotea, watu wengi nao wanaenda wanapoteza kilichopotea, kumaanisha hawatafuti kilichopotea. Unaweza kuwa wewe ni nabii, unakuta manabii wengi wa siku hizi anaenda yani yeye amepotea na anajiweka kutafuta kilichopotea. Hadi ukienda kuangalia, kipofu hawezi ongoza kipofu mwenzake, wote watadumbukia wapi? Shimoni. Hili neno ambapo nakuletea ni neno ambapo liko hii wakati na ni wengi sana. Lakini wewe mtumishi wa Bwana ama wewe mshirika wa Mwenyezi Mungu unatamani kujua nabii wa ukweli siku hizi, sungesimama hapa kidogo unisikize at least kidogo ujue manabii wa ukweli wanakaje hii wakati. Cha kwanza, nabii wa ukweli anakuanga tofauti sana na ile maneno anaongea. Maneno iko tofauti sana na hii maneno ambapo imeandikwa kwa wapi? Kwa hii Biblia. Ukienda kuangalia katika kitabu ya Mathayo 24:11 inasema hivi, kutatokea manabii wengi wa uongo nao watapoteza watu wengi, ikiwezekana wale ambapo wamepata wokovu watapotelea hapo. Ndugu yangu, wewe unanitazama, wewe mshirika unanitazama, ama wewe nabii unanitazama, chunga vile ambapo unaongea kwa mdomoni mwako. Kama wewe hufundishi yale ambapo ameandikwa katika hii kitabu, uko kinyume ya yale ambapo ameandikwa katika hii kitabu, hauongelei watumishi wako wafunze vile ambapo wanaweza tafuta ufalme wa Mungu. Uko na haja na kile ambapo kinaingia katika mfuko wako. Unaangamiza watu, unaangamiza kondoo za Yesu Kristo, unaangamiza kile ambapo Yesu Kristo alikuja kutafuta. Na wakati ambapo Mwenyezi Mungu atarudi kukuuliza, yani Yesu Kristo atakaporudi kukuuliza kondoo zangu uliziweka wapi, sijui utamjibu nani? Kwa sababu ukikuja kuangalia katika kitabu ya Mathayo 7:15, nitakusomea mistari mbili tu, alafu niende mahali pengine. Mathayo 7:15 na 16 inasemaje? Inasema hivi, jihadharini na manabii wa uongo wanaojia. Jihadharini na manabii wa uongo wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu kwenye miiba au tini kwenye michongoma? Tujiangalieni Wakristo wa siku hizi na hawa manabii wengi wa uongo, nao wamepoteza watu wengi sana. Kwa sababu gani? Katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 inasema hivi, Mungu anachukia sana yoyote anavaa nguo za kiume, yaani mwanamke anavaa nguo za kiume, pia mwanaume anavaa nguo za kike, kwa sababu Bwana Mungu wetu huchukia yoyote hufanya hivyo. Sasa hivi makanisa mengi wanaingia wako na trouser, wanawake wamevaa trouser. Kama hajavaa trouser unakuta amevaa nguo fupi, kama hajavaa nguo fupi amevaa nguo ya kumshikilia hadi nguo ya ndani inaonekana. Kama hajavaa hivyo unakuta amejipodoa, ama wengine wao wameshuka nywele. Nakwambia nabii yoyote hawezi kufundisha kulingana na hizo vitu ambapo mimi naongea. Toka ndani, kwa sababu mimi juzi nilikuwa naongea hivi, nywele yenyewe inaweza fanya usipate ufalme wa mbinguni. Si hivi mimi naongea. Siku inakuja na hiyo siku inakuja haraka sana. Watu tutashangaa sana, ni watu watashangaa sana na zile ambavyo zitakapoonekana. Kwa sababu hii Biblia yenyewe inafundisha hivi, mwanamke hapaswi kuonekana hadi nywele zake. Lakini makanisa nyingi za siku hizi watu wanaingia kama wameshuka nywele. Yani ni shida sana na hawajui. Mimi najua maana gani na sababu gani naongea hizo vitu, kwa sababu najua sababu naziongelea, hadi unakuta zimeandikwa kwa hii kitabu. Manabii wengi ukienda kuambia niko na shida kwa boma yangu, sitaki kuzaa, badala ya kukufundisha vile ambapo unaweza ishi na ndoa yako, Yeye anakuja kukwambiaje? Enda ukatafute family planning umeze. Wewe nabii unafunza mtumishi na unasema ni mtumishi wako, unamfunza hivyo. Wakati ambapo Yesu Kristo atakaporudi, wacha nikusomee katika kitabu ya Yeremia 14:15, usikie vile venye naongea. Yeremia 14:15, na baada hapo nitakusomea mstari mmoja tu alafu nimalize tu. Siwezi ongea mambo mengi kwa sababu hii dunia manabii wengi wa uongo wako wengi zaidi. Yeremia 14:15 inasema hivi: kwa hiyo hilo ndilo Bwana asemayo kuhusu manabii wanayotabiri kwa jina langu, mimi sikuwatuma, lakini wanasema hakuna upanga, lakini wanasema hakuna upanga wala njaa itakayoigusa nchi hii. Manabii hao watakufa kwa upanga na njia. Watakufa kwa upanga na njia. Nao watu hao wanaotabiri watatupwa nje katika baraza za Yerusalemu kwa sababu ya njia na upanga. Hawapatakuwepo yoyote wa kuwazika wao au wake zao, wana wao au mabinti zao. Nitawamwagia maafa wanayostahili. Sijui kama unanielewa. Enda ukasome vizuri Yeremia 14:14 hadi ufikishe 16. Enda ukasome vizuri Yeremia 14, uanze 15 hadi 16. Usome vizuri uone vile Bwana Yesu, Bwana wetu Mungu wetu atakavyowafanyia. Ndugu yangu, kama unapenda maisha yako, kaa mbali sana na hizi kanisa za uongo, na ziko mingi sana hii wakati. Kwa sababu ukikuja wacha nikusomee tu Yeremia 23 na 23 na 32 ndio namalizia tu hapo. Usikae uone kama nimekukarisa sana. Yeremia 23:33 inasemaje? 32 inasemaje? Inasema hivi: kweli niko kinyume na hao wanaotabiri ndoto za uongo, asema Bwana. Wanajisimulia na kuwapotosha watu wangu kwa uongo wao bila kujali, lakini si kuwatuma wala si kuwaamuru. Hawawafaidhi watu hawa, hawafaidhi hawa hata kidogo, asema Bwana. Asema Bwana, au manabii wa uongo wote, yani hawa hakuna kitu yenye wanawasaidia wote. Na mbona nasikia na guruma na guruma kama nguruwe. Ndugu yangu, si ati nimekutusi, lakini kaa rada na hii manabii na hawa nabii ambapo ni waongo na ni wako wengi siku hizi. Wanakwambia wako na nyota. Wengi wao nilikwambia unakuta wanatembea na vitambaa. Mwenye atembei na vitambaa kuna zile vitu unakuta anafanya kwa hizo mabaraza zao, hizo manyumba zao. Wengi wao hadi wanawaambia ukweli, hii si hekalu ya Mwenyezi Mungu, hii ni jeshi. Na wewe bado unawekelea kitu unaingia huko ndani. Hujui kama unajiangamiza. Nashangaa sana nikiangalia hii dunia ambapo tulivyo. Watu wengi tunasemanga Bwana Bwana, lakini tutaaibika watu wengi sana, kwa sababu ukienda kuangalia kuna manabii siku hizi na ni wengi, lakini kuna wale unashtuka nimesimama kucha amewekelea sijui ni nini, nywele amewekelea hadi zingine sijui ametoa wapi, masikio ametoboa, suruali haogopi kuvaa, alafu yeye anasema ameokoka. Utaaibika sana wakati ambapo Yesu Kristo atakaporudi, ujikute hujaandikwa katika kitabu ya uzima wa milele. Utalia sana na utaregreti, lakini haitawezekana, kwa sababu Yesu mwenyewe ndo alisema wakati ambapo injili itakapopigwa vizuri sana, ipigwe marufuku hii dunia, ndipo atakapokuja. Hii wakati injili imepigwa kabisa, wale ambapo wanasema wameokoka, ukiangalia vile ambapo wamevaa, yani unaona hakuna tofauti na mtu ambao hajaokoka.
Enda ukiangalia zile vita ambapo zinafanyika. Ningependa uendelee ukinisikiza sana, usije ukakose ufalme wa mbinguni na usije ukasema hukusikia, na neno hili linapita machoni mwako na masikioni mwako unasikianga. Usije ukasema hukusikia. Afadhali ule mtu ajui chochote kuliko wewe unajisimania atunajua Mwenyezi Mungu na haujui hadi kidogo. Hizi makanisa zimepoteza watu wengi sana. Hizi makanisa za uongo ziko mingi na zimepoteza watu wengi sana. Ndugu yangu, tuombe na nguvu, tutafute Mungu asubuhi na mchana na jioni, na sio kwa kuguruma ama sio kwa kusema uko na nyota na hauna nyota. Mimi nashindwa, manabii wengi wanasema manyota, sijui nyota wao wanazitoa wapi, ati nyota zinaibiwa. Badala ya kufundisha mtu mwenyewe, kuna vile unaweza jiombea wewe mwenyewe na kuna vile ambavyo wewe unaweza taka chochote kutoka kwa Mungu na huwezi kosa kamwe. Wengi wao wanachukia umaskini, na Yesu Kristo alisema tajiri kuingia mbinguni ni kama uchuku, yani ukichukua ngamia ipitishe ndani ya tundu la, akasema afadhali uchukue ngamia ipitishe ndani ya tundu la shindano. Inawezewezekana kweli? Ndugu yangu, watu mmejiangamiza sana. Mngefaa mujue ukweli wa kutafuta Mwenyezi Mungu, ukweli ya kutafuta Mwenyezi Mungu, ukweli ya kutunza miili yenu, kwa sababu watu wengi wameangamiza miili yao na ni hekalu ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Bwana Yesu awabariki sana na mzidi kujua mengi ya ulimwengu na kujua vile ambapo unaweza tafuta Mwenyezi Mungu bila kupotelea kwa nabii wa uongo ama muimbaji wa uongo ama Mkristo wa uongo, kwa sababu hii wakati wako wengi sana. Tusije tukajikute hatujaandikwa katika kitabu ya uzima wa milele. Asanteni sana.